Yes, sir. Wale gani ndugu mtazamaji wa USA Habari TV, mimi ni Simon the Great One Benji, behind camera amesimama Maros. Bana, nipo na bi mkubwa wa Eliza Nkoto Lobenga Bajo, yote ni majina yake, moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye timu ya Makabe Asira. Bana, yeye ndo anafanya, anashika namba 10 pale, na tunakwenda kuongea na bi mkubwa ili atuambie amejisikiaje baada ya mme kuweza kuchukua bi mdogo. Bana, twende chapelani. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Wanaokutazama wakuita nani?
Ana.
Ana. Hivi unajisikiaje huu wote umati wa watu kuwepo hapa?
Kiufupi kipindi amechukua nijisikia vibaya sana. Ila kwa sasa hivi nimezoea.
Umetulia? Nani amekutuliza?
Mamangu mkwe amenituliza. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Kweli eh?
Ndio.
Na ulikuwa umeipokeaje sasa taarifa kwamba mme wangu amekwenda kumchukua mke wa pili, wakati wewe ndo kama bi mkubwa ambao unafanya kila kitu unakitimiza kwa wakati? Taarifa uliipokeaje?
Kwa kipindi unapokea utapokea kwa mshtuko, lakini siku zinavyoendelea kwenda unazoea.
Unazoea. Lakini unadhani ni nini ambacho ulikikosea mpaka mume wako kwenda kuchukua mke wa pili?
Mimi sijui. Anajua mwenyewe, mimi hilo siwezi nikajua.
Kweli. Lakini ikitokea kwamba amehamisha akili yake yote, amebezi kwa mke wa pili na akashindwa kukuhudumia kama alivyokuwa na kuhudumia ilivyokuwa mwanzoni, nini utakwenda kukiamua wewe kama wewe Ana, kama Ana mke wa Lobenga?
Unajua mtu ukiwa bado anachukua mke, huwaga anahamisha kila kitu kwa wewe mwanamke. Lakini akizoea, wakizoeana, lazima atarudi tu na atajua na mke wa pili.
Kweli eh?
Ndio.
Ikitokea kwamba mke wa pili amefika na kumzalia mtoto, binafsi wewe ambao umekaa naye na hujafanikisha kupata mtoto hata mmoja, utakwenda kujisikiaje hii hali ndani ya moyo wako?
Mimi siwezi nikamlaumu mume wangu wala kumlaumu bi mdogo wangu. Maana hayo ni matokeo ya Mungu. Mungu amenyima mimi akaamua ampe yeye.
Hivi unadhani hiyo ya wewe kutokupata mtoto ndio ikawa chanzo kabisa cha jamaa kwenda kuoa?
Sijui, lakini naweza ikawa.
Inaweza ikawa.
Lakini mimi sijui.
Amkuweza kufanya makubaliano yoyote kwamba aweze kutafuta mwanamke mwingine ili aweze kuificha aibu yake?
Hata ufanye makubaliano, wewe ukikataa na yeye ana hizo dhamira, hawezi kuacha. Lazima atachukua tu.
Lakini vipi kuhusiana na kurudi nyumbani?
Kule nyumbani mama wangu hawezi kunifukuza wala kunipeleka popote. Ni mimi nikiamua nitarudi, nikiamua nijenge ya kwangu nitajenga.
Kweli.
Ndio.
Kwa hivi unachokiwaza sasa baada ya hapa ya hii zote harakati kuisha, nini ambacho utakwenda kumwambia mume wako kama mume wako?
Mimi sina cha kumwambia. Cha kumwambia ambacho labda naweza nikamwambia sana.
Asante.
Akae tuna mahusiano mazuri na mke wako na mimi pia. Mimi sina kingine cha kumwambia tofauti na hicho.
Lakini vipi mkipewa jiko moja kwamba mchangie jiko moja, mama mkwe akasema kwamba arudi bi mkubwa na bi mdogo, nyote mwe mnapikia hapa nyumbani, hii wewe kwako utaichukuliaje?
Kawaida.
Kawaida. Lakini urizii
Kuzira nini?
urizii hii hali
Si chochote mimi.
hujui? Kwa kwako tu wewe ni furaha. Lakini pia nilikuona umekata viuno pale. Vipi, ulikuwa unaonekana kwamba umesherehekea sana, umefurahia kwa kuingia kwa bi mdogo?
Kawaida. Sasa mimi nikasirike kwa nini?
Kweli?
Ndo atamrudisha? Hamna, ndo ashakuwa wa kwetu hapa, tunaishi naye. Kwa ni yeye na kuyajenga basi.
Hivi ni tabia zipi ambazo mume wako yuko nazo unaziona kwamba akizionyesha kwa bi mdogo, bi mdogo atakwenda kushindwa na naye?
Mimi sijui tabia yoyote ambayo ataionyesha. Kwani mimi najua alipopendana? Atakavyoonyesha ni yeye, mimi sijui ya kwake atakayomuonesha.
Ni vingapi ambavyo mmekwenda kuvivumilia kwake?
Hao ni ya kwangu sasa, mimi nayajua mwenyewe.
Hebu tuambie. Tuambie hata mawili.
Hamna. Hao ni ya kwangu ya mimi na mume wangu ambao tunavumilia. Kama mimi namvumilia na yeye ananivumilia pia.
Ye akuvumilie maana ameshakwenda kuoa mwanamke mwingine.
Hata kama ameoa mwanamke mwingine, nimekaa miaka mingapi hapa hajawahi kuoa mwanamke mwingine?
Kwa hiyo
Amenivumilia kuanzia mwanzo mpaka kufikisha miaka 2. Amenivumilia.
kweli eh? Kwa fanya kama unawashauri ndoa yao.
Nashauri tu avumiliane.
Kwa shida ama kwa raha tu peke yake?
Vyote, kwa maana ndoa ni raha na shida.
Na ikitokea sasa bi mdogo naye akawa kama wewe, Mwenyezi Mungu labda akamuhima akashindwa kumpa mtoto, nini ambacho mume wenu akifanye cha ziada ili kutafuta nusura ya ndoa yake?
Hayo ni ya kwake na mume wake, mimi haya nihusu.
Bwana, asante kwa muda wako. Asante kwa muda wako.
Asante.
Asante. Bwana, ulikuwa nami Simon Benji, behind camera Maro Designer.